Wengi mnamjua huyu dada anayejulikana kama vile Alicia Kanini, mwanadada maarufu kule Telegram ambaye anapost video za wakubwa, yani video za uchi. Na kuna huyu jamaa ambaye ametrend sana hapa mtandaoni, ametrend sana huyu mwendawazimu kupitia zile picha nilizokuwekea hapo. Utagundua ni mwamba fulani ambaye amekuwa akizungumziwa hii wiki nzima. Anazungumziwa sababu amebarikiwa na kipaji fulani cha uume mkubwa ama aka Big Machine. Sasa Big Machine yake ndo imemfanya mpaka mrembo huyu ambaye anajulikana kama vile Alicia Kanini aweze kumhitaji ili waweze kupiga naye zile video zake za utamu. Bwana, full story ama story yote kamili kuhusiana na mrembo huyu na jamaa huyu nimekuwekea ipo hapo mbele. Sasa fika uweze kuitazama, iko hapa mbele. We fika pale uview, ulike na pia share kwa marafiki zako. Bwana, kuna huyu jamaa ambaye amekuwa akitrend sana mtandaoni. Nadhani nitakuwa umeweza kupatana picha zake huyu jamaa huyu ambaye anakaa kama mwenda wazimu, anakaa kama mzee, hatumuelewi. Kiukweli ni mwenda wazimu, akili zake kidogo hazipo sawa. Na amekuwa akitrend, nadhani umeweza kukutana naye. Kuna video yake ina trend sana Telegram. Video yake ina trend Telegram kule. Hiyo video yake, lakini picha zake zina trend kwengine kote. Unajua Telegram ndo pahali unaweza ukapost vitu vyako, yani vitu vyako vya private kule. Ama unaweza ukapost video ambayo ni mbaya, useme video ya uchi, video ya ngono, unaweza ukapost kule Telegram. Sasa ukipost huko kwengine account yako inapigwa block. Ukipost YouTube, ukipost TikTok, Instagram, kwengine kote wanakupiga block, lakini ukipost Telegram kule bwana, hawana shida na wewe, yani mwenye mitambo kule hana shida na wewe, sababu ile Telegram aliitengeza kwa huo mfumo tu, unaweza ukapost kitu chochote. Sasa huyu jamaa video yake unajua ni nikueleze tu, ni video fulani yuko uchi. Yuko uchi hivi, alafu kuna vitu fulani anavifanya, yani imeshangaza watu sababu ni jamaa fulani kama ambavyo nimeweza kutangulia kwa kukwambia kwamba ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu kumaanisha akili zake kidogo haziko vizuri ama ziko sawa, ama akili yake sio 100%. Kwa lugha nyingine tunaweza sema ni chizi. Kwa wale wengine ambao hawaelewi mwenda wazimu tunaweza muita chizi. Sasa huyu jamaa kuna kitendo fulani ambacho amekifanya, ndio maana ana trend sana. Wengine wanamuita huyu sasa ndio legend kamili, wengine wanasema da, huyu jamaa ana mzigo wa kishua. Yaani ana mzigo, yani sure bet, mzigo wake basi sio wa kupinda pinda. Sasa huyu jamaa amekaa, hiyo video yake ningekuwekea video yake hapa ukaweza kuiona ndio ili ujue ninachokizungumza ni kitu gani, lakini kutokana na zinaitwaje zile, kutokana na masharti hapa YouTube siwezi kuachia video yake sababu nimetangulia kwa kukwambia kwamba ni video ambayo mshikaji huyu mwendawazimu yupo uchi, kwa hiyo siwezi kuipost hapa, lakini pengine utakuwa unahitaji, unaweza ukaniandikia namba yako pale kwenye comment section pale, unaandika namba yako ukitaka naweza kutumia, ama pia unaachia jina lako la Telegram naweza kutumia. Sasa huyu jamaa ni alikuwa amekaa pale, yani amekaa maskani, ni mwendawazimu kama nimekwambia, amekaa maskani barabarani tu watu wanapita, alafu akaanza kuvua nguo. Ni mwendawazimu alafu tena wa kiume sio wa kike. Akaanza kutoa nguo na akaanza kufanya vituko vituko vyake pale, huku watu wakiwa wanashangaa. Anasema huyu jamaa mbona hivi? Sababu tumeona wendawazimu wengi lakini huyu mbona anafanya vituko kama hivi. Sasa akawa anafanya vituko vyake pale. Mmoja kituko alichokuwa anakifanya bwana, alikuwa ametoa nguo, alafu baada ya kutoa nguo akawa anajishikashika sehemu za siri, tuseme anashika uume wake pale, na ni kwenye barabara watu wanapita wakishangaa, watu wakamrekodi. Ndio maana umeona wamepost, watu wengi wamepost sana Telegram, ndio maana mpaka sasa ka trend. Nadhani umeweza kukutana na video hiyo. Sasa wale waliokuwa wananiuliza bwana amefanyaje huyu, mbona ana trend sana, nadhani mpaka sasa nimeweza Kujibu majibu yenu ni kwa nini jamaa huyu ana trend mtandaoni. Sasa kitu kilichofanya aendelee kutrend ni jamaa kuwa amebarikiwa na uume fulani mkubwa zaidi, yani utasema ameficha gogo fulani, yani utasema ameficha mhogo lakini ameweza kubarikiwa, ndio maana akazidi kutrend sana. Comments zikawa ni nyingi, watu wanasema kwamba sasa wale mademu ambao hawa wanasema wanaume zao na vibamia wafike kwa huyu mwamba sasa waonyeshwe kazi. Akawa na trend sana huyu jamaa. Ukiangalia sura yake yenyewe ndio yani kama amekasirika, alafu nywele zake zimesokotana vile, yani ni mwendo wazimu. Kwa hiyo mambo ya kuoga basi sidhani bwana. Baada ya kutrend hivi kuna madada fulani wengine wameweza kucomment story nyingi nyingi tu hapa, ama comment ndefu ndefu tu nazidi kukuelezea, lakini kabla sijakuelezea pia ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambao ndio inazidi kukupa burudani zote, nazidi kukupatia uhondo kamili kutokana na mambo haya yanayotrend hapa maeneo ya YouTube ama maeneo ya Instagram, maeneo ya TikTok, Imo, Facebook page, kote huko tunafika ili tuweze kukuletea habari hizi kamili za Umbea Media TV. Zidi kuwa nami na zidi kukuletea habari zingine. Kuna huyu dada ambaye anajulikana kama vile Alicia Kanini. Alicia Kanini nadhani itakuwa namfahamu mtazamaji. Alicia Kanini itakuwa namfahamu. Huyu dada ni dada ambaye kule Telegram ndio superstar na trend sana. Si nimekwambia ukiwa na video nyingi za uchi huwezi kupost mahali kwingine, una post Telegram. Sasa huyu Alicia Kanini anafanya sana video nyingi za uchi kule Telegram. Sijui ni kwa nini wanafanya mambo hayo, wazazi wake hawaoni. Lakini kuna siku moja niliweza kumhoji akasema kwamba wazazi wake wanaona na yeye hana shida na wazazi, wazazi wake hawamwambii lolote, bora wanajua kazi yenye anafanya. Mwisho akipata hela anawatumia na wanakula kama kawaida. Lakini inahitaji uvumilivu ama inahitaji moyo mtazamaji, sababu unajua ukipost sasa kila mtu anaona dunia nzima, kwa hiyo sio jambo la siri tena. Sasa huyu dada baada ya kuona yule mzee ameweza kutrend sana na video yake ile, akamhitaji pale ili waweze kufanya nao kolabo. Sasa nimekwambia zile video kipost kule ni kama kazi tu, unapost unalipwa. Sasa Alicia Kanini ameweza kumhitaji huyu mzee ili waweze kufanya naye kazi, aweze kumtunuku mzigo naye apewe mzigo. Nadhani umeweza kuelewa nachomaanisha mzigo, si eti mzigo wa kuku wala mzigo wa nini. Alicia Kanini, yani kifupi tu aweze kufanya tendo na huyu mzee, alafu hiyo video aweze kupost apige hela. Hilo ndio jambo ambalo Alicia Kanini amelizungumza mpaka sasa. Akasema kwamba atafurahi kama kuna mtu ambaye ataweza kumkutanisha na yule mzee, sababu mzee mwenyewe ni mwenda wazimu kama ambavyo nimekwambia, lakini amebarikiwa na big machine. Ni vile tu sasa unajua mwendawazimu hana simu. Sasa Alicia Kanini anasema angekuwa na simu na yuko vizuri, mimi ningefikia, ningemwambia mumpe namba yangu ama ningechukua namba yake tukazungumza, lakini kwa kuwa ni mwenda wazimu, ni chizi, basi ningependa mtu anayejua mahali anapokaa basi anipeleke nizidi kuongea naye ama anikutanishe na huyu jamaa mwenye big machine, jamaa ambaye ana trend sana kwa kipaji chake alichobarikiwa. Nadhani nimekueleza ni kipaji gani kile, sije ukakuja kuniuliza tena bwana, kipaji gani amebarikiwa? Bwana amebarikiwa na big machine.